Ili kusudi ambalo umeligundua na mipango uliyojiwekea kuligeuza kwa fedha iweze kufanikiwa, kuna aina za watu na wahitaji kwenye maisha yako. Unajua, mwandishi mmoja wa kitabu anaitwa Jeff Olson aliandika kitabu kinaitwa The Slight Edge. Alisema wewe ni wastani wa watu 6 wanaokuzunguka. Na ni kweli kabisa, hata ukijaribu kujichunguza. Huwezi ukabadilisha kiwango chako kama hujabadilisha watu wanaokuzunguka. Kwa hiyo katika somo hili la 6 tutajifunza namna gani unaweza ukabadilisha mtandao wako ili ukusaidie kufanikiwa kwenye kile unachokifanya. Na ni rahisi sana. Unachotakiwa kufanya ni kujikagua. Kuna aina ya watu hutakiwi kuwakosa kwenye maisha yako. Aina ya kwanza watu tunawaita ni mentors, watu ambao wanakulea wewe. Hakuna mtu anayefika mbali bila kuwa na mtu anayemlea. Kwa katika unachokifanya, tafuta mtu ambaye amefanikiwa kwenye kile unachokifanya na awe mlezi wako katika kile ambacho unakifanya. Jambo la pili tunasema ni watu ambao wanaenda kule unakokwenda wewe. Kama hautakuwa na watu ambao wanaenda kule unakokwenda, manake utapotea njia kabisa. Hebu jaribu kujikagua. Marafiki zako 6 ulionao, je, wanaenda kule unakokwenda? Inanishangaza sana unapokutana na mtu ni mwajiriwa na anasema anataka kuanza biashara, lakini ukiangalia marafiki zake wa karibu wote anaotumia muda nao ni wale watu walioajiriwa. Hauhitaji mtu yote kukutabiria kwamba hautafika kokote. Lazima ujue namna ya kupata mtandao mpya wa watu ambao watakusaidia. Sasa leo kuna mambo machache unatakiwa kufanya kuhusiana na mtandao wako. Hebu jaribu kukagua mtandao wako. Watu ulionao ni watu ambao wanakufikisha mahali au wanakurudisha nyuma? Ni watu ambao wanakupa changamoto au wanakukatisha tamaa? Kuna mambo haya unatakiwa kuyafanya. Jambo la kwanza, kuna watu unatakiwa uachane nao kabisa kwenye maisha yako. Wakague. Ukigundua ni watu wanaokukatisha tamaa, ni watu ambao hawachangii chochote kwenye maisha yako, waondoe kabisa. Tunasema discard them from your network. Jambo la pili, kuna watu ambao lazima uwatafute uwe nao. Inawezekana hauna watu wa msingi ambao wangeweza kusaidia kufika unakotaka. Na leo ningekupa changamoto. Jaribu kuangalia ni watu gani unaohitaji lakini hauna. Jaribu kutafuta namna ya kuwa pamoja nao, kutengeneza mtandao nao. Jambo la tatu ambalo unatakiwa kulifanya, kuna watu ambao pengine hutakiwi kuwaacha kabisa, lakini unatakiwa kupunguza mawasiliano na uhusiano wao na wewe. Hapa unachotakiwa kufanya ni kuhakikisha kwamba unapunguza muda ambao unatumia nao, kwa sababu kadiri unavyotumia nao muda mrefu ndivyo kadiri ambavyo watazidi kukupeleka kule ambako hakutakiwi. Na jambo la nne na la mwisho, kuna watu ambao uko nao sasa hivi lakini hujawatumia vizuri. Jaribu kuwaangalia, jaribu kufikiria ni watu gani ambao hujawatumia vizuri, pengine wana mawazo mazuri, wana vitu wanaweza kusaidia, lakini hujatumia muda wako vizuri pamoja nao. Hawa watu unahitaji uwaweke karibu zaidi. Kumbuka siku zote, watu unaoambatana nao wanaweza kukufanya ushindwe kuliishi kusudi lako. Na mwisho ningependa kukumbusha, kumbuka siku zote kuna watu wanaitwa toxic people, watu wanaotema sumu. Kila unapoambia ndoto yako wanasema haiwezekani. Kila unapoambia fanya jambo fulani wanasema haitawezekana. Leo ukiwagundua watu hao, jaribu kuondoa kabisa kwenye mtandao wako. Je, unao toxic people kwenye maisha yako? Unao watema sumu? Wafanyie kazi kabla hatujaendelea zaidi ili ufike unakotaka. Asante sana, na tuendelee kujifunza katika kozi hii.